Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Tujalie kwanza afya yako.
Namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Safari ndefu kabisa toka usiku wa manane mpaka kufika Kigoma.
Ya, tumefika Kigoma salama, lakini sio kwa namna ambavyo tulitaka iwe. Hii ni baada ya kuchelewa kwa ndege kwa maana ya delay, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kusubiri kwa kipindi kadhaa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, hatimaye safari ikaanza na tukafika Kigoma majira ya saa 7 mchana. Vijana wakapumzika kidogo na jioni tumefanya mazoezi katika uwanja wa Lake Tanganyika. Niseme tu ya kwamba kila kitu kimekwenda sawasawa kwa upande wetu. Vijana wote ambao tumesafiri nao wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaendelea kuwakosa wachezaji wetu watatu, wanne, kwa maana ya Aishi Manula ambaye yupo kwenye timu ya taifa na ya Tanzania, lakini tunamkosa Yusuf Kagoma pamoja naye Abdulrazak Hamza ambao hawa wana majeraha na taarifa yao tumeidadavua kwa kina kabisa katika Simba App. Lakini vile vile tunaendelea kumkosa Ayub Lakred ambaye inafahamika kuwa bado anaendelea na matibabu. Lakini wachezaji wengine wote waliosalia ambao walicheza mechi dhidi ya Namungo wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mashujaa FC.
Tumekuja na kikosi cha wachezaji wangapi?
Tumekuja na wachezaji 22 pamoja na wachezaji wa under 20. Kama ambavyo nafahamu kanuni hivi sasa lazima muwape nafasi vijana wa chini ya umri wa miaka 20 kwa ajili ya kuendelea kukuza soka la vijana. Na wote ambao tumesafiri nao kuja nao hapa, wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya kuwakabili Mashujaa FC.
Msafara mkubwa, mapokezi makubwa kutoka airport mpaka kufika hotelini, hii inatoa motisha kiasi gani?
Ya, kusema kweli Kigoma wametuheshimisha na wametoa deni kwa wachezaji. Unajua wachezaji tuliokuwa nao wengi ni wapya, hawajawahi kufika Kigoma. Kwa hiyo wakiona mapokezi ni makubwa namna ile kuanzia uwanja wa ndege, wanapata taswira ya ishara ya kwamba tunakoelekea huku watu wanatupenda na watu wana matumaini makubwa na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru wakazi wa Kigoma kwa kujitokeza kwa wingi kuipokea timu yao, na hivyo ndivyo timu kubwa ilivyo. Inapokwenda sehemu lazima ionyeshe utofauti na timu nyingine. Mapokezi yalikuwa makubwa, wanasimba walikuwa na shauku na hamu kubwa ya kuiona timu yao, lakini ile shauku kubwa waliokuwa nao mashabiki wa Simba pale uwanja ndege, sisi tunaichukua kama ni deni kwa wachezaji ili twende tukapambane. Kama mtu anaweza akaacha shughuli zake na kuamua kuja uwanja wa ndege, maana yake yuko tayari kuipambania timu yake. Anachokihitaji ni furaha tu, na furaha wana uwezo wa kutupa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanaichukua hiyo kama changamoto na wanakwenda kupambana kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa Simba wa hapa Kigoma na Tanzania kwa ujumla.
Mchezo wa mwisho hapa wa ligi uliopigwa Februari tulibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika ligi tumeanza vizuri. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu tumecheza na Namungo, tulitoka na ushindi wa bao 3-0. Mchezo wetu uliofuata wa JKT ukaruka, ukahairishwa tuseme. Sasa tunakuja tena kucheza na Mashujaa kesho.
Ya, mara mwisho kuja hapa kwenye ligi kuu ya NBC tuliondoka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya hapo tukaja kurejea tena kwenye michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, tukapoteza kwa kuondolewa kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo ndani ya uwanja huu wa Lake Tanganyika tuna kumbukumbu nzuri na kumbukumbu mbaya. Safari hii tumekuja kutengeneza kumbukumbu nzuri kwa mashabiki wetu, na tunayo imani na matumaini ya kupata kumbukumbu nzuri kutokana na aina ya timu tuliyokuja nayo, aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Hivi sasa tuna wachezaji bora sana, tuna kikosi kizuri mno, tuna benchi la ufundi jipya ambalo lina wataalam waliokuwa bora kuliko ambao tumewahi kuwa nao huko nyuma. Maana yake ni kwamba pamoja na kumbukumbu mbaya tuliyokuwa nayo hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa mara ya mwisho, lakini watu tuliokuwa nao kwenye kikosi wana uwezo wa kufuta kumbukumbu hiyo.
Kwa hiyo tuko kamili na of course tunawaheshimu Mashujaa, pamoja na kwamba ni timu ndogo kwa maana haina muda mrefu kwenye ligi, lakini ina wachezaji ambao tayari wana uzoefu wa kutosha kwenye ligi. Wana mwalimu ama walimu ambao wanalifahamu vyema soka la Tanzania. Mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunajipa matumaini ya kufanya vizuri kutokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho, aina ya kiu na shauku tuliyokuwa nayo, aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Wanatupa ujasiri wa kuamini ya kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Lake Tanganyika na kuwafurahisha mashabiki wetu insha Allah.
Inshallah, kila la heri.
Asante sana.